Naitwa Dr. Ashatu Kijaji, ni waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Leo tulikuwa na kikao kazi na wakuu wa taasisi zilizoko chini ya wizara yangu kwa ajili ya kupeana maelekezo na mwelekeo wa taifa, wapi taifa letu linaelekea, tukiwa kama wizara wezeshi kwa wizara nyingine zote pamoja na sekta nyingine zote. Tunalo jukumu kubwa la kuwawezesha Watanzania kupata mawasiliano, lakini kupata habari ambazo zina athari chanya kwenye maisha yao kijamii na kiuchumi. Hivyo tumekutana na taasisi zote nane ambazo ziko chini ya wizara yangu ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Tunafahamu wizara yetu hii ambayo inachukua tasnia ya habari na mawasiliano kwa miaka 4 mfululizo imekuwa ikichangia kwenye pato la taifa kwa asilimia 1.5. Ni jambo la kushtusha kidogo, kwa miaka 4 mfululizo tunachangia kwa asilimia 1.5 kwenye pato la taifa. Hii ni wizara wezeshi. Tunasema dunia inakwenda kwenye uchumi wa kidijitali na taifa letu tunasema ni taifa linaloelekea kwenye uchumi wa kidijitali. Tuna kila sababu kama wizara na taasisi zake kuona mabadiliko ya mchango wetu kwenye ukuaji wa pato la taifa letu. Kwa hayo ni moja ya maelekezo ambayo tumepeana na watendaji wakuu wa taasisi zetu, kila mmoja kwenye kiti chake ajivunie kuwepo kwenye kiti chake kile, aione ni baraka kubwa kuaminiwa na kukaa kwenye kiti chake hicho, na alete tafsiri sahihi ya kwa nini yuko kwenye kiti kile kwa kuonyesha matokeo chanya ya kazi alizoaminiwa na serikali yetu.
Kwa hiyo ni kikao kazi kilichopangwa kwa makusudi. Kwanza, lengo kubwa ni kufahamiana, lakini pili, kila mtu ajue wajibu, na hasa katika hii falsafa ya Tanzania kidijitali kwamba kila mmoja atimize wajibu, asimame kwa nafasi yake aliyopewa. Kwa Mheshimiwa Waziri, lengo lake lilikuwa ni hilo, lakini pia ametoa kauli mbiu ya Mtanzania mzalendo. Maanake nini? Ni kuwajibika kwa matokeo, kwa maana ya matokeo. Matokeo ni yale ambayo yanamhudumia Mtanzania. Tuna mambo mazuri mengi, lakini hatujatengeneza wajibu wa kuhakikisha haya mazuri yanamfikia mwananchi husika kwa kupitia ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini pia kupitia mipango yetu.
Ni kikao cha kwanza kabisa cha Mheshimiwa Waziri na wakuu wa taasisi chini ya wizara mpya ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari ambacho kimeongozwa na Mheshimiwa Waziri mwenyewe. Ukweli ni kwamba kikao kimekuwa kizuri sana. Kimekuwa kizuri kwa sababu kwanza kimetengeneza uelewa wa pamoja kati ya nini taasisi tunafanya na nini matamanio na matarajio ya Mheshimiwa Waziri.